Jana tulisema tutazungumza habari za Bibi Khadija. Sema la ilaha illallah. Tutajaribu kupapasa Bibi Khadija binti Khuwailid. Na kama wanawake mngeishi theluthi ya maisha ya Bibi Khadija, hakuna mwanamke leo angepewa talaka. Kabla ya kuolewa na Mtume, Bibi Khadija aliolewa kwa wanaume wawili kwa nyakati tofauti. Mme wake wa kwanza Bibi Khadija alizaa, lakini hakulea. Mme wake wa pili Bibi Khadija aliachana naye kwa sababu ya tabia. Bibi Khadija binti Khuwailid ni mwanamke ambaye alikuwa ni muadilifu kabla hajakutana na Mtume Muhammad. Kwa sababu kumbuka, Bibi Khadija kabla hajakutana na Mtume, nabii alikuwa bado hajachaguliwa kuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Na muelewe kuna tofauti ya kupewa utume na kutangaza utume. Mtume amekuwa mtume kabla. Abu Dharr al-Ghifari alimuuliza Mtume Muhammad, mata kunta nabia ya Rasulullah? E nabii, tueleze lini ulikuwa nabii wa Allah? Ni siku gani Allah alikuchagua kuwa nabii? Mtume akamweleza kwamba kuntu nabia wa Adam baina ruhi wal jasad, mimi nimekuwa mtume kabla Adamu mwili wake kiwiliwili chake hakijawekwa roho, bado ni kiwiliwili, mimi tayari nimekuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Ama kutangazwa, kupewa utume alishapewa, kutangazwa ndio ametangazwa akiwa na umri wa miaka 40. Sasa wakati mtume anamuoa Bibi Khadija, binadamu walikuwa hawajajua kwamba ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Kwa kabla Bibi Khadija kuolewa na Mtume Muhammad, uko nyuma alikuwa ameishi kwenye ndoa mbili. Kwa dhiki na manyanyaso aliyoyapata kwenye ndoa, Bibi Khadija akasema sitaolewa tena, nitasubiri Mwenyezi Mungu aniletee mume. Kwa kauli hii inaonyesha Bibi Khadija pia hakuwahi kuabudu sanamu, japokuwa zama hizo Maka walikuwa wakiabudu masanamu. Maana wakati huu unaozungumza Maka kulikuwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ulikuwa ni ulevi, mpaka Allah akashusha ile aya, wala taqrabu salatu antum sukara, msikurubie sala hali ya kuwa mmelewa. Aya hii iliwaruhusu watu wanywe pombe ili mradi tu katika sala wasiwi wamelewa. Kwa hiyo wakawa wanakunywa pombe vizuri kabisa, na Allah aliona awaregezee hapa ili waupende Uislamu, kwa sababu moja ya dhambi waliokuwa wakiipenda Makuraishi ni ulevi. Na leo ukisema ulevi, vijana wa Nzega wameharibika. Natoka kwenye mada lakini nitarudi. Ukisema ulevi, vijana wa Nzega wamefanya nini? Nzega sasa hivi kuna kila aina ya pombe, kula mpaka wabugia unga Nzega wapo. Wakati nakuja na gari nimemkuta kijana mmoja anasinzia amesimama. Anasema, oya ustazi. Kuanguka anguki, ustazi. Jamaa yangu mwaka jana kaonyeshwa mwezi wa Ramadhani na teja. Yaani teja ndo kaonyesha mwezi. Madawa ya kulevya waleeni watoto wenu ni mabaya. Tumekuta watu wanatazama mwezi, sisi hatujaona. Sasa mbele tukamwona kuna mtu amevaa kofia, tukajua huyu ni shekhe. Kumbe sio wote wanaovaa kofia kwamba ni mashekhe. Tukamgusa kwenye bega. Ile kugusa tukasema aya ustazi, nikasema mama eh. Na yeye alipogeuka kutuona akajua maisha pale pale kaunga, ustazi, umeuona mwezi? Kwenye roho tukasema teja, wewe uone mwezi, si tusiuone. Tena akapa wallahi na kwa pia mzee Mudi. Yaani Muhammad anamuita mzee Mudi. Na kwa pia wallahi mzee Mudi awe baba yangu. Wewe mwezi ule pale tena wa leo leo. Sisi kutazama kweli tukauona tukasema la ilaha illallah. Tunashindwa kuona mwezi, teja anaona mwezi. Tukachukua 2000 kumpa huyu teja kama zawadi, katuonyesha mwezi. Kumbe kuna teja mwenzake kaona mwenzie anapewa 2000 kwa kuonyesha mwezi. Wakati sisi tunageuka tunampa huyu teja 2000, tunasikia tunagusa hapa, mwingine teja ustazi, mwingine ule. Yani miezi miwili kwa wakati mmoja.
Na huyo mmempa shilingi ngapi?
Huyo tukamkaushia, sasa utampa nini? Sasa pombe na katika mji wa Maka wakati huo Bi Khadija, ule wakati nauzungumza ndio ulikuwa miongoni mwa madhambi makubwa. Na hata ilifika katika nilichokizungumza hapa, watu walikuwa wanakunywa pombe mpaka siku moja Imamu Siruksa akasema ngoja ninywe pombe leo mpaka salati alfajiri pombe itakuwa imeisha kichwani. Akanywa pombe. Sasa unajua kuna pombe zingine ukinywa leo inaisha baada ya siku mbili. Imamu kaenda kuwasalisha watu alfajiri, vitu bado viko kichwani. Akawapiga rakaa 4 badala ya 2, watu wanavumilia. Alafu akatoa kali ya mwaka, alipotoa salamu akawauliza wasalina, niwaongeze zingine? Mle ndani alikuwa Abdullah bin Mas'ud akamwambia, la azada Allahu min amthalik, Mungu asituongeze watu mfano wako wewe, umetusalisha 4 badala ya 2, utuongeze 2 ziwe 6 za nini? Akaondoka akaenda kwa Mtume akamkosa ili aende kumhadithia, akakimbia akaenda kwa Umar akamhadithia. Sayyidina Umar ibn Khattab akanyanyua mikono akasema, Allahumma ewe, akasema Allahumma anzil alaina fil khamru bayanan shafia, Mwenyezi Mungu tushushie aya za waziwazi zitakazokuja kuharamisha pombe. Ndio zikashuka aya katika Suratul Maida kule. Ndio maana katika Qur'ani kuna kitu anaita nasikhi na mansukhu. Muda wa kueleza hivyo sina, lakini uelewe kwamba pombe ni mbaya. Sasa Bibi Khadija zama hizi yeye yuko pale, wanaume walimsumbua, na nikisema hivi nyinyi mnanielewa. Kuna mwanamke yuko hapa, ndoa imemkaa kama kikohozi, kumeza hawezi, kutema hawezi, amebaki na leo watoto, mtoto wake wa mwisho ana miaka 18. Muongo huyo, hana pa kwenda, ndio maana amekomana. Leo watoto, watoto gani? Wafundisheni mabinti zenu. Ukikosea kwenye kuolewa umekosea nusu ya maisha yako. Ninayemzungumza hapa ni mama wa Waislamu, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad. Anasimuliwa kwamba ndoa zilimpa shida. Kuna wanaume hawaowi, wenyewe wanajua kuzalisha tu. Mwanaume unakaa naye, jana nilisema. Sasa Bibi Khadija ndoa hii akasema sitaolewa tena mpaka Mwenyezi Mungu atakaponiletea mume wangu. Kuna watu sitaki kuwataja madhehebu yao, wanadai kwamba Bibi Khadija alikuwa akiabudu masanamu. Sio kweli. Bibi Khadija hakuwahi kuabudu masanamu. Bibi Khadija alikuwa ni muadilifu, mkweli. Tena walikuwa wanamuita Khadijatul Kubra. Wale watu wa Maka walikuwa wanamuita Khadijatul Kubra. Kwanza alikuwa muadilifu, alafu mzuri. Yaani msikie tu anazungumzwa. Historia inasema kwanza alikuwa mulamil aluyun, mwanamke mwenye macho mapana, na alikuwa anajua kuyachezea mbele ya Mtume Muhammad. Kuna mwanamke Mungu amempa macho mapana, lakini mbele ya mume wake hajui hata kuyachezea. Akikaa hivi utafikiri anasinzia, utafikiri sisimizi, anangoja kuingia shimoni. Yatumie, jifunze kujua mume wako anapenda nini. Sisi wanaume tukimpenda mke huwa hatupendi vyote, kuna kitu kimoja kinatuliwaza. Kwa mfano Nabii Ayub alikuwa anampenda Bi Rahma kwa sababu ya nywele. Ayubu anasema nilikuwa na alipata wivu Rahma alipoenda kukata nini nywele, akachukua hadi kuweka hadi atampiga viboko 100. Anamwambia umekata kitu unachokipenda. Sasa hapa kuna mwanamke kwenye ndoa amekaa tu, yupo yupo tu, haelewi mume wake anapenda nini. Anapenda kula ugali, anapenda kula matembele. Wewe ukimuuliza kwani mume wako anapenda kula, najua basi mimi naonaga tu anakula kula tu. Badilika. Bi Khadija, Mtume anasimulia kwamba siku moja alikuwa anaingia nyumbani, akamtazama Khadija usoni. Tena haya maisha ya Mtume bado kijana, kwa sababu Mtume amemwoa Bibi Khadija kwa sababu Mtume amezaliwa mwaka wa 571, amemwoa Bibi Khadija mwaka wa 595. Bado mdogo. Anasema nilikuwa namtazama Khadija usoni, yale macho anavyonitizama kana kwamba ananiambia ya Rasulullah, njoo na kuhitaji. Wewe ukimwangalia mume wako unamwangalia kwa umuonapo mumeo funua meno ucheke, mumeo ajipe sifa, uwe mke mwenye radhi, kila mara ujipambe mbele zake mume wako, kutoka nje.
Hawezi kila mara kukuona. Usitumie majani pia na unga wa miti kutafuta mazindiko, hivyo vyote ni vya bure. Zindiko kwa mume wako ni adabu na utii, akikwambia utende kwa haraka na furaha. Mwingine akikupenda mwambie sina wakati, nisije nikaribu ndoa yangu ya halali. Kama wewe wanipenda kamwambie mume wangu, ikiwa akikupenda na mimi nitakupenda. Atatoka wapi? Mwanamke lazima ujifunze. Sasa Khadija alikuwa na macho mulami liluyun, lakini kuna baadhi ya riwaya zinasema Mtume alikuwa akimuita alqurratul ain, yani Khadija kwa Mtume lilikuwa ni tulizo la jicho. Naam, tulizo la jicho kwa mwanamke mzuri, mashallah, sema mashallah. Alimpenda Mtume Muhammad na Mtume akampenda. Bibi Khadija alikuwa anaitumia sauti yake kumliwaza Mtume. Wewe sauti yako unaitumia sokoni kuwakaribisha wateja nyanya. Na haya matatizo sisi wanaume ndio tunayataka. Mke kabla haja kubembeleza anaenda kubembeleza wateja sokoni. Kwa sababu mteja huwezi kumuita karibu nyanya, karibu vitunguu. Lazima useme karibu nyanya, mteja nyanya, vitunguu. Ni hatari. Bi Khadija alitumia sauti yake kumbembeleza Mtume Muhammad. Wewe ni lini umesha? Mtume anasema kuna siku wakati Mtume ametoka kupewa utume katika pango la Jabal Hira au Jabal Nur. Kuna mapango mawili usichanganye, kuna Jabal Thawr na Jabal Hira. Mimi nazungumzia Jabal Hira au Jabal Nur. Mtume kapewa utume kwa mara ya kwanza, anamuona Jibril. Tena Jibril amekuja amemkaba na anamwambia iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa mara ya kwanza, the first time anamwambia soma. Mtume anatetemeka, anakuja kwa Khadija anapiga zamiluni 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 zamiluni. Mwanamke aliyeheshimika mwenye kujua ndoa ni yule kwanza anakimbia kusovu tatizo la mume wake na kumbembeleza mume wake wakati mume wake ana stress. Wake zetu sisi ukitoka na stress ukija nyumbani ndio zinazidi. Anakuja Mtume, Bibi Khadija anampokea, anamlaza kwenye mapaja yake, anamchukua Mtume anamwambia lala hapa, analala pale huku anampiga piga mkono, anambembeleza. Tuwe wa kweli kina mama Wanzega, mara ya mwisho mume wako kulala kwenye mapaja huku unambembeleza ni lini? Nizimie mimi sasa hivi hapa. Akilala tu, niache mimi nimechoka, nimetoka kwenye nyanya zangu huko, naomba niache baba, niache, tutaumizana, niache. Hatuishi kwenye ndoa za mapenzi, tunaishi kwenye ndoa za mazoea. Au nasema uongo? Mapenzi yaliishaisha. Jifunzeni kwa Bibi Khadija. Mtume amekuja na wasiwasi, anatetemeka, anajiuliza ni kitu gani kimenitokea. Anafika kwa Bibi Khadija, anatulizwa. Ndiyo kazi ya mwanamke. Mwanamke kazi yake ni kumtuliza mume anapotoka kwenye kazi. Naam. Mume akikuita uitike kwa haraka, bila ya kusema sema na uso wa kukunjama. Mume wako akikuita hata kama mmekasirishana, itika kwa sauti ya madaha. Usiitiki sauti kama mgambo wa manispaa. Abe, unasemaje? Itika abe. Simu kama sauti kama ina scratch. Naam. Wanaume sisi tunafanya kazi nzito sana. Kuna mwanaume anabeba mzigo kilo 120 wakati yeye mwenyewe ana kilo 70. Alafu bado akija nyumbani umpe karaha. Hata mnapoomba hela kwa mume wako yuko, labda umesafiri, unampigia simu mume wako muomba hela, kuwa na adabu. Wengine unasikia natoka 20,000, usisahau kuweka na ya kutolea. Kwani 20,000 yenyewe haiwezi kutoka kavukavu?
Mtatuua. Mtatuua wallahi, tusamee, mtatuua. Tena unakuta baba usisahau ya kutolea itoke kamili. Mimi na hiyo hiyo. Kwa ukimtazama Bibi Khadija ni mwanamke ambaye alimtuliza Mtume. Angalia Mtume anakuja anapiga kelele, Bi Khadija akamlaza akamwambia, mimi mume wangu ninavyokujua Mwenyezi Mungu hawezi kukuhuzunisha, kutakuwa na kitu.
Bolingo bolingo.
Wewe watu wa Maka wanakuita asadiqul amin, mkweli mwaminifu. Na hizi ni sifa ambazo Allah anazipenda. Wewe Mtume unawasamehe wanao, tena wakati wajawa Mtume, wewe Muhammad unawasamehe wanaokukosea kabla hawajaja kukuomba msamaha. Na ndiyo sifa za Muislamu. Allah akasema, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawati wal ard u'idat lil muttaqin alladhina yunfiquna fi sarra'i wa dharra'i wal kadhimina al ghaidh wal 'afina 'anil nas wallahu yuhibbul muhsinin. Ukimbilieni msamaha wa Mola wenu aliyokuandalieni pepo. Pepo hiyo ukubwa wake ni sawa na mbingu na ardhi. Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kutoa pindi wanapokuwa katika dhiki na pindi wanapokuwa katika nafasi wanatoa, lakini anawapenda wale ambao wenye kuziwia hasira zao. Bibi Khadija alikuwa ni mwanamke ambaye anaweza kuizuia hasira hata katika biashara. Unajua wafanya biashara wana mengi, wafanya biashara anakuwa na mengi. Na Bibi Khadija walikuwa wakituma watu misafara labda kwenda Syria, ile misafara ya Makuraishi yote ukiichanganya ndio ulikuwa unapata msafara mmoja wa Bibi Khadija. Yeye alikuwa ni wa kwanza kwa pesa nyingi Maka, mwanamke, lakini alikuwa anaiziwia hasira mno, kwa sababu unajua sisi tuko namna hizo. Kuna sari'ul ghadab, bati'ul auda. Kuna bati'u al-ghadab, sari'u al-auda. Sari'ul ghadab ni nani? Sari'ul ghadab na bati'ul auda ni yule ambaye ni mwepesi kukasirika, pia ni mzito wa kusamehe. Wakati mwingine anakasirika hata ugomvi sio wake. Amekufanya nini? Ukome. Wewe unajua tatizo ni nini? Hivyo hivyo utakoma, nakwambia. Anaingia anakasirika, ugomvi haumuhusu. Hii wanasema sari'ul ghadab, batul auda. Lakini sifa yake ya pili ni mzito wa kusamehe. Kuna mwanamke hapa sio kama Bibi Khadija. Bibi Khadija nimekwambia alikuwa anawasamehe wanaomkosea kabla hawajaja kumuomba msamaha. Kuna mwanamke hapa akikosewa na mtu anajua nimemkosea, shogangu anakuja. Shogangu, nimekukosea, naomba unisamee. Unamkuta alifanya mimi fi dunia wal akhirah. Na Mtume naye akajibu, wazazi ndio waamuzi na kwenda waambia. Bi Khadija ndio alikuwa anamtaka Mtume. Baada ya kupeleka biashara Syria, ikaja na faida kuliko faida alizowahi kupata katika misimu yake yote aliyofanya biashara. Faida ile ndani yake kumejaa uaminifu na uadilifu wa Mtume Muhammad. Bibi Khadija akasema huyu anapaswa kuwa mume wangu. Kwa mara ya kwanza akapeleka maombi, anaomba aolewe na Mtume Muhammad. Mahalu shahidi, piga mstari, Mtume ana miaka 25, Bi Khadija ana miaka 40. Leo ukienda kumfano kijana wa miaka 25 akienda kumchumbia mwanamke wa miaka 50, unasema astaghfirullah, astaghfirullah, wewe si kama mwanangu, Mungu wangu dunia imeisha. Astaghfirullah, astaghfirullah. Nani amekuambia kwamba kwenye Uislamu ni makosa? Hata kama unatembea na mkongojo una miaka 90, kijana ana 25, akikwambia na kuoa unakubali, midhali wewe sio maharimu wake, kwa sababu haya hayajatokea kwa Bibi Khadija na Mtume peke yake. La, kuna mtu alikuwa anaitwa Zaid ibn Haritha. Huyu amelelewa na Bibi Khadija. Mtume alipomuoa Bibi Khadija, Mtume akawa ndio baba wa Zaid ibn Haritha. Yeye ndio akawa baba. Sasa huyu Zaid ibn Haritha alipotaka kuoa, pigia mstari, Mtume amemlea Zaid ibn Haritha. Na kuna mwanamke anaitwa Ummu Aymana, kharajat muhajjiratu min Makkah mukarrama ila almadinati munawwara. Huyu mama ni mwanamke Ummu Aymana, ni mama yake Na Abdurrahman bin Auf. Huyu Usama bin Zaidi na Abdurrahman bin Auf wamechangia mama. Mama yao ni huyu Umu Aiman. Umu Aiman amemlea Mtume wakati mama yake na Mtume anaenda Madina kwa wajomba wa Mtume. Wakati anarejea walikuwa na huyu mama. Mama wa Mtume akafa njiani, Mtume akawa na miaka 4. Aliyerudi na Mtume Madina ni huyu mama Umu Aiman. Alikuwa tayari ni msichana mwenye umri wa miaka 20 na Mtume akiwa mdogo. Huyu amemlea Mtume na Mtume amemlea Zaid. Zaidi alipogombana na Zainabu binti Jahsh kwa ajili ya mambo, ikaja aya kwamba Mtume itabidi muoe Zainab. Zaid ibn Haritha akawa hana mke. Akawa hana mke. Siku moja Mtume amekaa na maswahaba, akapita huyu mwanamke anaitwa Umu Aimana. Pigia mstari. Umu Aimana amemlea Mtume, Mtume amemlea Zaid. Umu Aiman alipopita Mtume akasema, man sarrahu an yatazawwaju imra'atu min ahli janna falyatazawwaju Umu Aimana. Jamani, mtu yoyote anayetaka kumuoa mwanamke wa peponi anayetembea ardhini, basi amuoe Umu Aimana. Zaidi akasema mimi nitamuoa, na wakamzaa mtoto anaitwa Usama bin Zaidi. Umri wa Zaidi na Umu Aimana ni hapa na kule, lakini ndoa ilifungwa na mambo yakaenda poa. Na wewe ukichumbiwa na mtoto mdogo, kama umemuelewa, eleweka.
Kama umemwelewa?
Eleweka.
Rudia tena.
Kama umechumbiwa na mtoto mdogo umemuelewa, na wewe eleweka vile vile. Unaenda ndani unavaa tight, skin tight ili umtight vizuri. Kwa Bibi Khadija anaolewa na Mtume Muhammad. Umri wao ni tofauti. Bibi Khadija ana 40, Mtume ana 25. Ndoa yao ilikuwa ni nzuri mno. Wamezaa watoto 6, wawili wa kiume, wanne wa kike. Nini ninachotaka kusema? Awwal man amana birrasuli Khadija, mwanamke mtu wa kwanza kumwamini Mtume, yani Muislamu wa kwanza baada ya Mtume Muhammad ni Bibi Khadija. Ninapozungumza haya, jueni, angalieni mchango wa mwanamke katika Uislamu. Wa awwal man mata fil Islam Sumayya, na mtu wa kwanza kufa fi sabilillah ni mwanamke. Wanawake mkichukua mfano wa Bibi Khadija hamtakaa uchi. Leo wanawake kwa kushindwa kumsoma Bibi Khadija mnatembea wengine hamna isomeni historia, mummulike Khadija, mtajua heshima ya Uislamu. Mnashindwa kuipa Uislamu heshima kwa sababu hamumsomi. Leo imefikia hatua mwanamke anaenda guest ndio anavaa niqab. Anaingia guest kwenda kuziniwa ndio anavaa niqab. La tufashini bitayalisi wal khuli. Mwana mmoja anasema la tufashini bitayalisi wal khuli, kam min tayalisi suku ajram. Usinidanganye mimi kwa ajili ya mavazi yako eti ndio wewe Muislamu, kwa kuvaa kanzu, vilemba, hijabu na nikabu. Siwasemi nyinyi, sisemi wale waliovaa, tuseme la ilaha illallah. Usinidanganye mimi kwa mavazi hayo. Kam min tayalisi suku ajram, ni wangapi wenye kuvaa mavazi hayo hali ya kuwa wanaficha ukurutu? Sio kila anayevaa kanzu kama mimi ukadhani amevaa kwa sababu ya ushehe. Mwingine anaumwa upele, asipovaa kanzu ukurutu utaonekana. Sio kila mwanamke anayevaa hijabu ukadhani ana imani. Mwingine avai kwa sababu ya imani, mwingine anavaa kwa sababu asipovaa ukurutu utaonekana. Ainaka min thawbihi fil janna wa yadaka min akhlaqihi fi saysab. Unapowatazama watu hao kutokana na mavazi yao utasema ni watu wa peponi, lakini unapowanyoshia mkono watu hao kuwataka msaada, ni bora ukatupwe katika jangwa lisilokuwa na kitu. Fala yaghuranaka thiyabu nuqiyat, zisikudanganyi nguo kutokana na usafi wake. Fa innaha bilmai wa sabuni nadhifa, hizo zimekuwa safi kwa ajili ya maji na sabuni. Tusbihu albaidhu lamma fasadat, watu hao wanakuwa kama mfano wa yai linapoharibika. Kishiruha abyad wa batni hadifa, yai ukilitazama huwezi kujua kama limeharibika, utalijua bila kulivunja. Na kuna mtu ukimtazama kwa kumwangalia mavazi yake huwezi kujua uchafu wake. Ishi naye ndio utajua uchafu wake. Sema la ilaha illallah. Hebu tumtajeni Allah. Semeni la ilaha illallah. Nisikilizeni mimi kwa pamoja. La ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Sauti ni ndogo, sauti ni ndogo, pandisheni sauti, tunayemtaja ni Allah kwa sauti. La ilaha, takbir, takbir.
Allahu
Mwenyezi Mungu msamehe dhambi zake na mpe makazi mema na muweke peponi Bibi Khadija. Bibi Khadija ninayemzungumza, siku moja Bibi Aisha alikuwa amekaa na Mtume. Mtume anamsifu Bibi Khadija. Yaani Mtume amekaa na Bibi Aisha, amekaa na Bibi Aisha, Bibi Khadija amekwisha kufa. Mtume anamsifu maisha ya yeye na Khadija. Mara Aisha uso ukabadilika kwa wivu. Akamwambia Rasulullah, ma tafkuru min amri hajuza hamra'u shadiqain qad abdalaka Allahu khaira minha. Akamwambia Mtume, mbona unamsifu mbele yangu mwanamke ambaye ajuza, alikuwa ameshakuwa mzee, meno ya mbele yanatikisika, Mungu amekupa dogodogo kama mimi Aisha, mbona unisifu? Mtume akakunja uso, faalama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mtume akakunja uso akamwambia, ma abdaliyan, wallahi nakuapia Mungu hajanibadilishia mwanamke kama huyo. Khadija tabaki kuwa namba moja. Sifa za Khadija, alikuwa anajua Mtume anataka nini kabla Mtume hajatamka.
Allahu Akbar.
Nimekuambia na wewe ukienda nyumbani jifunze mume wako anataka nini. Sio ukae tu kama bundi mpaka ushule Mama Juma nabe unataka ugali, ugali wa mahindi hujui. Mtatuua na sukari, wengine tunaumwa visukari. Huo unajua unanipikia chakula gani? Jambo la pili, hakuna siku Mtume alimuhitaji katika godoro Bibi Khadija, hata kama alikuwa anaumwa basi alikuwa anamwambia kwa adabu. Kuna wanawake waume zao wakiwaambia mke wangu nina hamna wewe, niache naumwa jini mahaba na nisumbua, niache. Sasa jini mahaba hapa ameingiaje? Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
anasema ayyuma rajulun da'a imra'atahu fi firashihi fa'abat fa innahu tabitu ghadbanan mal'unatan hatta tusbiha. Mwanamke yoyote ambaye ataitwa na mumewe, mume anamhitaji mke wake, mmeshanielewa, msijifanye mjaelewa. Mme anamhitaji mke wake, kisha mwanamke akakataa bila kuwa na sababu za msingi, mwanamke huyo ni maluni, amelaaniwa na analaniwa na kila alichokiumba Mungu kuanzia muda huu. Kuna wanawake hapa wana miezi 6, mme analala chumba chake, mke analala chumba chake. Mme akimfuata, unataka kunibaka, nitakushtaki polisi. Hivi ndoa ya mke na mme kuna kubakana kweli jamani? Naomba habari za Bibi Khadija leo tuzifungie hapa, kwa sababu kuna masala ambayo tunataka kuyazungumza ili niweze kukaa. Tuseme la ilaha illallah.